Habari Leo.
Rabek.
Habari Leo limeandika kuhifadhi mbegu za uzazi shilingi milioni 1.
Na bwana. Sio za mahindi.
Eh?
Sikiliza.
Kuhifadhi mbegu za uzazi ni shilingi milioni 1.
Ehe.
Muhimbili yaita wanaotaka watoto. Kama una shida ya watoto, Muhimbili imekuita.
Ehe.
Sasa hivi tena swala la kusema bwana mimi sijui watoto nini, changamoto ya watoto hakuna tena.
Sasa wewe chumvi unachanganya. Hiyo ni kuhifadhi.
Hiyo kuhifadhi, yani kama mimi kama
Mbona unajumuisha?
Hii ni kuhifadhi.
Ile tushazungumza.
Lakini katika kipengele cha pili hapo anasema Muhimbili yaita wanaotaka watoto.
Kuna sawa. Hiyo nzuri. Tukae kwenye kuhifadhi mbegu.
Kuhifadhi. Sasa hiki ni kituo cha upandikizaji ambacho tulifanya nacho mahojiano juzi, unakifahamu pale.
Ndio.
Unaona pale Muhimbili kinasema mtu anahitaji kupata mtoto anaweza kuhifadhi mbegu za uzazi kwa gharama ya shilingi milioni 1 kwa mwaka. Yaani mwaka unachukua ile unahifadhi mbegu zako zile mwaka mmoja.
Nazihifadhi
Na
Ukiona hata mwaka mwingine tena unaendelea unaongeza tena kwa wote na
hii ni kwa wote. Kwa mwanamke
Na kwa mwanaume.
mwanaume.
na mwanamume.
Alafu na tuliingia hadi kwenye chumba kabisa cha wewe mwanaume cha
Tumshukuru sana Dr. Ngarina.
Mpaka yale matenki ya kuhifadhia mimi
kutoa.
Dr.
ninaona.
Ngarina alizungumza vizuri sana siku ile.
Kabisa.
Haya kuliko mtupe tupe hivi vitu.
Wewe chumvi uliondoka?
Mimi niliondoka je,
Sasa sisi tukaingia ndani mle.
Ndani kabisa yani.
nilikuoneni, niliona baadaye, niliona video zenu zile.
Mpaka kile chumba cha kutolea nani? Cha kutolea mzigo
Cha
Nitendea.
tukaingia.
kutolea ndude tuliingia.
We bwana wewe tafadhali.
Ndio waliponikuta hapa bwana. Walinikuta mule.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Wewe alienda kujitolea.
Mimi ni nani?
Alikuwa anacheki mazingira.
Alienda
Ulikuwa una?
Cheki mazingira kama
kujitolea.
Bwana.
nitaruhusiwa kujitolea.
Rafiki sana.
Mazingira kama ni rafiki.
Kama
Mazingira rafiki, mpaka kuna TV pale unaweza ukaomba flash.
kaja na flash yako,
Ukachomeka ukaangalia pilau.
Au wenye CD, kuja na CD yako unaweka pale.
Ukachika.
Yaani mazingira rafiki.
Kila kitu proper sana.
Alafu pembeni kuna kidirisha hivi fulani kidogodogo kwenye
Sana sana.
Kila kidirisha si mzigo ukitoka.
chumba cha
Unahifadhiwa mule haraka sana.
Unakiweka pale, wanafungua upande wa pili kidirisha, wanachukua mzigo.
Wana nani?
Basi mimi akili yangu ilinipa kwamba kile kidirisha cha pili labda wakati unaendelea na shughuli yako kuna mtu kule labda anakuhamasisha, yaani unachungulia kwenye
Amna. Wewe usiharibu story.
Huyu bwana, huyu bwana huyu.
Oh.
Ujitahidi kuwa makini.
Oh.
Utapoteza story. Tuko serious hapa.
Oh.
Tuko si na tukaonyesha jinsi wanawake wanaweza na chumba kwa ajili ya wanawake kutolea.
Oh. Kwa ajili ya kutoa.
Na wenyewe kuna
Kumbe kuna wanaume
Mpaka chumba cha kupandikizia.
Ndio.
Kipo.
Kina namna yake kabisa hivi.
Bana, nchi ya Denmark, kwa mfano Denmark, kwa nchi za Ulaya.
Mhm.
Denmark unajua, of course Denmark ndio inaongoza, imepiga hatua sana katika hili la nani.
Mm.
Na kule Denmark ina masingle mothers kibao.
Mm.
Kwa sababu wao wanakwenda tu, wanakwenda wanachukua mzigo, wana nini?
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanachukua mzigo. Alafu au useme huu wa Musa si wewe pale
Mm.
Yaani pale watu wanaenda pale
ukishalipwa mzee, ukisha nini kule,
Mm.
na data zako tu bwana, urefu wa inchi 7.2,
bana hapa nini basi.
Mm.
kwa
mng'avu, yuko hivi na hivi na hivi, mama anachagua zile.
Mm.
Chagua.
Mm.
Mimi napenda mtu bwana kama nani mcheza show Pepe Kalle, unafahamu?
Ndio.
Ndio nampenda. Umeona, kwa hiyo anatafuta bwana huyu ana
Hiyo.
Huyu ndo hivi.
futi moja, anachukua futi moja, watu mba.
Okay.
Ba.
Mm.
Sasa hapo nyewe mnazungumzia benki. Maana tumechanganya madai hapa.
Sio kuhifadhi.
Kuna hii kwamba mimi naweka mzigo wangu.
Wewe kama wewe.
Wangu mie.
Wangu mimi. Lakini kuna mtu anaweza kaoka akasema
Akadonate.
Oh, basi hiyo ndio Denmark.
akachangia tu wachangiaje.
Hiyo Denmark inafanyika.
Hiyo Denmark ni hiyo ya pili.
Ndio hiyo ya pili.
Yaani ile haihusiki.
Denmark ni ya
Kwa sababu kuna watu kama anavyosema huyu single mother anakuja pale.
Mm.
Nataka sperms.
Basi.
Nataka sperms.
Anataja features anazozihitaji.
Nataka ndio kama anavyosema sasa Zembwela sasa. Sampuli gani? Hapo maelewano mengine, hayo mazungumzo wewe.
Maelewano unaota.
anachukua sifa pale.
Wewe unapoa sperms, hujui za nani wala nini, za wachangiaji. Lakini sisi sasa hivi sisi tunachukua mzigo wa kuhifadhi. Bana mimi naenda vitani mimi sasa hivi.
Yaani mzigo wako wewe, mzigo wangu huo
Mm.
Yaani niwekee nikifa huko nitafyatua mbele huko.
hapo. Mama Mwajuma aendelee.
Mama Mwajuma.
Aendelee nao.
Au mtu anapata kansa, anaingia matibabu.
Mm. Mm.
Matibabu ya kansa ana tabia kuharibu sometimes mbegu kwa wakati fulani.
Yes, ndio. Kwa hiyo kabla
Kwa hiyo unahifadhi just in case.
Alafu sio kitu alafu sio kitu kibaya kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha Marekani 2% ya watoto ambao wanazaliwa kwa mwaka wanazaliwa kupitia IVF.
Hiyo mwanamke hiyo mwanamume, hiyo ndio style yetu ambayo tunaifanya.
Ndio, sawa.
Na wanakuwa na maisha yanaendelea vizuri kabisa.
Mbona kawaida sana hiyo.
Wenzenu huko wenzetu kawaida kabisa.
Yes. Kwa hiyo isije mtu akaja akawa anaogopa.
Nani aogopa wakati unataka mtoto? Wewe unataka mtoto anaogopa?
Wewe unataka mtoto anaogopa?
Kuna mwingine akiangalia akisikia procedure kwamba anaogopa.
Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo ndio tunawatoa
Huyo hataki mtoto huyo.
Huyo hataki mtoto huyo.
hofu.
Huyo naye mchoyo.
Wapi wewe?
Sema tu mpunga dola 5,000 ndio issue hapo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.